Naenda hivyo.
Kanitunzie kule, kuna wanaume hawali chips huko.
Hayo yako tu. Sawa.
Kawasalimie na wakwe.
Yaani wewe kila siku wasalimia, wasalimia, wasalimia. Wewe kwenda kule uwezi?
Tutaenda likizo ijayo.
Naondoka. Sasa sijafika hata stendi huko. Napigwa simu, oya baba kaita mwingine huku. Stendi.
Usije ukasikiliza marafiki zako wale mashakunako, watakuponza.
Nalipa hela kwa ajili ya hiyo. Napewa taarifa details zote ninazo, una mkasa ngapi, unaishi vipi hivi na hivi. Kuna watu kabisa nimeweka special kwa kazi.
Kawasalimie, usije ukaharibu mudi ya safari bure, ukaitia nuksi.
Ndo naenda hivyo, ndo nakwambia hapa. Siongei sana. Siongei sana, unanijua.
Nenda basi, usije ukaharibu mudi ya safari.
Sawa.
Mwanamke kurumbembe analipa watu ili wanilinde mimi. Ah, wataweza wapi? Wataweza wapi? Ah.
Ukimwi gonjwa hatari nani hasiyejua, kati tafakari vinini vinachangia, kuna ajenda ya asili dogo wangu.
Shikamoo. Za hapa nyumbani?
Hapa salama. Tena mguu mzuri mwanangu umekuja nao.
Kwa nini baba?
Babako mimi bado kijana, nimetafuta mwenza.
Baba umeoa?
Nao mwanamke tena umefanana naye.
Kweli? Yupo wapi?
Yupo hapa, kaenda sokoni mara moja. Niambie kwanza mambo ya biashara inakuwaje?
Na biashara inaendelea vizuri, japo changamoto zipo, lakini biashara ipo vizuri sana.
Ila mwanangu, sawa kazi unafanya, lakini mwanangu kuwa makini. Sasa hivi hauni wapi pilika pilika sasa, sio unakuja huko tena kitumbo tena amekujaza unakuja tena baba nile mimba.
Najua baba, ndio maana nimetoka nimeenda kutafuta biashara zangu kaa vizuri, nikipata mwenzangu nitamleta.
Peleka mzigo ndani basi. Alafu uje tuje kuongea.
Ah, sawa baba, mimi nipo ndani.
Nadhani Dina ushamuona eh?
Umemuona?
Na nishakutambulisha vizuri tu na amekuelewa. Lakini sasa mke wangu Dina ni mtu mzima. Sawa eh? Alafu kizingatia na wewe pia una mtoto mtu mzima. Sasa kwa nini usimwambie mwanao ili aje niwakutanishe watoto wajuane, wasije akakutana huko tena kabibishana mimba ikawa tena balaa mtu na kaka yake.
Haya.
Haya, niambie wewe utamleta lini?
Mimi subiria nitaongea naye. Maana unajua yule naye na mishe zake.
Ongea naye kwa sababu haya maisha leo na kesho tena nakutana na kwa wapenzi. Kwa hiyo mtoto asiondoke mpaka akutanishwe na mwenzie, si ndio hivyo?
Mbona sasa unanishikashika tu kumaliza umalize.
Ah, wewe minywele yenyewe umesuka tangia juzi nanuka hiyo.
Wewe ushaanza basi, kama huwezi kuninini niache.
Sasa sikwambie na wewe bwana. Kwani sauni shilingi ngapi kuosha? Nasibu kujela siku bure.
Hela yenyewe unaweza kutoa sasa, unaweza?
Mimi wewe nimekuweka ndani nakula nini nishindwe kukutoa nywele?
Hizo kusuka tu hujanipa hela. Unajua nimepata hapo. Umekuja umenikuta ndio nimesuka. Ujue hela nimepewa na nani wala nini?
Kwa umedanga. Si ndio hivyo?
Hiyo sio kazi yako, nimedanga, nimedanguliwa, najua mimi.
Tavitumbua vichunusi hivi kwa ulimi.
Niache.
Ah, nini? Ah, nini?
Mwe vipi?
Wewe vipi? Afadhali nimekuona umerudi, si ndio? Umejirudisha mwenyewe. Ulikimbia miaka yote, sasa hivi ndio umerudi. Umejua nimekusahau, si ndio? Na kukumbuka vizuri. Sogea.
Hebu niache. Niache bwana, usishike, niache.
Wewe njoo hapa. Nisikushike nini? Sogea, nimekuambia.
Vipi? Niache. Wewe mdada vipi kwani?
Sogea hapa. Wewe dada vipi?
Wewe vipi? Shida yako nini?
Wewe umesahau ulichokifanya?
Shida yako nini?
Nakuuliza umesahau ulichokifanya?
Niache niache.
Umesahau?
Je, vipi?
Na sogea huko.
Tulia.
Sogea huko.
Tulieni, shida nini? Mbona mnagombana gombana?
Shida nini? Muulize, anajua kila kitu.
Mimi hata akili imenisimamisha hapa inaanza kunipiga
Wewe.
Mbona siwaelewi?
kunikunja kunja hata sijui.
Mimi sina akili, wewe ndio una akili.
Una akili wewe, muone.
Hem, tulieni kwanza, hem tulieni kwanza, hem tulieni. Mbona kuna papala? Hem tulia, tulia kwanza, tulia.
Na wewe sogea huko.
Mnagombania nini kwani?
Sikiliza kakaangu, nimetoka kisimani kuchota maji. Nimekutana na huyu mdada akanisukumia ndoo yangu kaivunja hapa. Mimi simjui, akaanza kunipa hizo, sijui.
Unijui, si ndio?
Sasa wewe mtu akujui, kwani mnagombana gombana
Simjui.
Wewe usiingilie kitu, yaani ananifahamu, anajifanya kama
njiani hapo, unagombana gombana? Mbona anasema akujui sasa?
Mimi simjui.
anikumbuki, anajifanya amenisahau. Sasa kama unijui, sogea hapa nikuoneshe.
Ah ah.
Mimi simuelewi, ndio wengine kwa simu.
Unielewi? Mimi na yeye nani mwendawazimu?
Wewe.
Sikiliza nikwambie, wewe mnafahamiana nao?
Na usiingilie msokusu. Anajua kila kitu, yaani anajua, anajifanya
Mbona mnagombana gombana njiani hapa, maji mpaka maji mnamwagiana maji njiani?
Sikiliza mdada, nakuheshimu sana.
anikumbuki, anajitoa kama unaniheshimu sasa.
Umesikia?
Hem
Nakuheshimu sana.
Subiri.
Hebu toka hapa.
subiri kwanza. Mbona unakuwa mkorofi sana wewe mwanamke wewe?
Sogea na wewe. Mkofi nini? Wewe unajua alichonifanyia?
Mbona unagombana na mwenzio?
Wewe unajua alichonifanyia?
Hakufanyia nini huyo?
Muulize, anajua yeye,
Siwezi
Mbona sema hakujui?
ananijua.
watu wachafu kama wewe, muone sasa.
Wewe si msafi.
Una haki yako kugombana na mimi?
Wewe sikiliza
Una haki ya kugombana na
Wewe msafi.
sikilize.
mimi wewe? Eh?
Sikiliza, subiri dada yangu, subiri kwanza. Ah, wewe unamdai nini huyo mpaka mnagombana kama hivi?
Mdada mwingine kama michizi. Amekosa hela kwa mwanaume wake huyo. Mpaka anakuja kusimamisha.
Mimi nimekosa hela, si ndio?
Ndio, muone.
Nimekosa hela.
Ndio.
Shida ni nini?
Sogea huko.
Semeni shida nini? Kwa sababu mnagombana tu hapa njiani bila hata kisa chochote, naona tu mnagombana gombana, mnamwagana hadi maji kwa
Mimi nimekosa hela.
Utanifanya nini wewe?
nini?
Utanifanya nini? Unaweza kwa lolote, si maisha si hela.
Em tulieni kwanza.
Wewe dada, nakuheshimu.
Wewe sema unamdai au inakuwaje?
Mimi nimekosa hela. Ulichokifanya, yaani ukumbuki.
Tuseme nimefanya nini?
Unajua. Sasa kama hujui, subiri nikuoneshe.
Kwa nini mnagombania nini? Mimi ninavyohisi nyinyi, sikiliza, nyinyi
Unasubiri jaribu.
Sijui.
mtakuwa mnagombania mabwana nyinyi, sio bure, kwa sababu nyinyi hamwezi mkakutana tu barabarani hapa mnagombana gombana kama hivyo.
Jaribu.
Wewe nashukuru Mungu umerudi.
Yaani
Sasa nitakuonesha.
Halo. Kwema vipi? Marahaba mwanangu, ujambo? Sasa nilikuwa nakwambia uje huku nyumbani. Maana tangia nimehama mwanangu atakuja kuniona. Uje mwanangu, nakusubiria. Si wajua tena mama yako. Haya baba. Sawa. Haya. Fadhali. Karibu.
Asante.
Karibu.
Karibu.
Ah, sawa. Babako yupo?
Hey.
Niite.
Steve.
Vipi bwana?
Ndugu yangu.
Fresh.
Kama kaa, sasa wewe sikiza nikwambie kitu. Maana kile chumba cha mwisho nataka ukisafishe, leo kuna ugeni.
Ah, sawa.
Sawa, kuna ndugu yako anakuja.
Sawa.
Haya mambo kwa hangaika na uvivu wako sitaki.
Sawa.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Fresh lakini.
Fresh.
Ushajipanga?
Ah, mimi niko tayari.
Basi haina shida.
Poa poa.
Hapa safari. Sasa inabidi tupitie huku. Huko mimi nadaiwa.
Umeona madeni wewe?
Huko nje hapo chochoro tunakatiza mbele.
Ukiacha bangi ndio unaweza ukaishi na mimi au ukanioa. Mtu anayekunywa pombe, anavuta bangi, sigara, simpendi. Yaani kwa hivyo huwezi kunioa mimi, sababu hivyo vitu vyote wewe unavitumia. Sasa wewe unakuja unanitaka ili iweje? Sitaki, sipo tayari kuwa na wewe.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Kama ni bange, pombe, mimi nitaacha kwa ajili yako. Sawa, usijali kwa hilo. Mimi nipo tayari kubadilika yote kwa sababu nakupenda. Na kama ni pombe hizo, bangi zote nitaacha. Na nipo tayari pia kubadilika kabisa, ikiwezekana hata twende kanisani, wewe unanipitia twende wote kanisani. Mimi nipo tayari kwa hilo.
Kama uko tayari kubadilika na kanisani utaenda, unaweza ukanioa, lakini kama usipobadilika, sawa, futa kabisa kwenye akili yako, huwezi ukanipata.
Nakuahidi hautakuja kusikia kama nakunywa tena pombe, bange, vote nitaacha hivyo.
Basi vizuri, kama utabadilika fresh.
Sawa, mimi nipo tayari kwa lolote kwa ajili yako.
Poa, haina shida. Kuanzia Jumapili.
Tuanze kuondoka kanisani mimi na wewe.
Mbona unashangaza sana? Hebu kwanza ngoja tusimame kwanza, kwa sababu mimi naenda hivi, nadhani wewe unaelekea hivi bwana.
Yeah.
Hebu niambie una shida gani unataka wewe wangu?
Bwana, shida yangu ni moja tu. Unajua sasa hivi mimi hapa nilipofikia nahitaji mwenzangu pale wa kuishi naye.
Kweli.
Na kwa jinsi nilivyokuja leo pale nilivyoona binti yako yule. Bwana, mimi nataka kutoa posa.
Haya yote niliyajua. Lakini Steve, wewe ni mapepe sana na kujua vizuri. Utaweza kweli mwanangu?
Kwani ni mshindi ndugu yangu?
Kwa sababu ni rafiki yangu, kama utatumia vigezo na kisheria, utakuja na barua, atakuja mshenga, atafanya sawa.
Mimi hivyo vyote nitavifuata. Taratibu zote nitazifuata.
Au sio? Hebu tuachane na haya. Sasa mimi ngoja niwahi.
Basi sawa. Hakikisha ile swala basi linafanyika vizuri.
Wewe ufuatilie zile hela kwa yule mama, asizingue.
Haina shida.
Pamoja.
Wewe vipi?
Vipi kuhusu nini?
Mbona nipandisha hivyo na kunishusha? Shida nini?
Hujui shida nini? Umesahau?
Una matatizo si bure.
Matatizo? Wewe umesahau ulichonifanyia?
Nimekufanyia nini?
Miaka hiyo umesahau. Wewe kama umesahau mimi nakumbuka mpaka leo. Umesikia?
Hivyo mdada, kwa unanitafutia nini? Juzi nimekuangalia tu, sikutaka shari na wewe. Umenikuta kisimani nachota maji. Ukanimwagia maji yangu na ndoo yangu ukaivunja. Na kuuliza shida nini, unanianza kunipayukia payukia ukaondoka. Leo umenisimamisha hapa barabarani na kuuliza shida nini, bado sijui huko ukumbuki, sijui miaka hiyo. Mimi ningekumbuka.
Tulia kwanza wewe.
Yaani sikiliza dada, nisikilize bwana.
Tulia. Subiri, subiri.
Wewe vipi?
Wewe vipi? Hebu fanya hivi.
Wewe tafuta nini kwenye mwili wangu wewe vipi niache? Niache bwana.
Hebu tulia nakwambia.
Ayo uko na kitafuta umekipata? Umekipata? Wewe. Wewe tazame kwanza sura yake. Wewe dada wewe.
Maana unamfananisha hata Swahili.
Siku nyingine wewe mdada unaponikuta kokote, usinisimamishe ovyo barabarani kunitia aibu.
Wewe vipi?
Si wewe ule mdada sio matatizo gani jamani?
Mbona mnapenda kugombana gombana barabarani?
Juzi vile juzi pale kanikuta kisimani nachota maji, kamwaga maji yangu, kapasua na ndoo yangu. Leo kanisimamisha hapa anaanza kunishikashika, sijui anachunguza nini katika mwili wangu.
Kwani mna shida gani wewe na yule?
Ananitaka nini yule? Mimi simjui.
Sasa mbona mnapenda kugombana gombana muda wote?
Mimi simjui kakangu, simjui na umtaa mimi sina muda kabisa, hata miezi sijamaliza. Yule mdada kokote anaponiona lazima nitie, yani nitie vurugu, nitie fujo. Sio anaenda sijui miaka kwa nyuma, sijui ukumbuki, mimi nakumbuka nini na simjui.
Itakuwa labda amekufananisha pengine.
Yaani sio amenifanyisha yule kidogo chizi yule mdada. Mimi nahisi chizi yule.
Mwanangu karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani. Ngoja nitandike huu mkeka.
Karibia.
Haya. Hebu shika huko ninyoshe. No.
Nyumba kubwa, kwa nini hata mpangisha?
Tupangishe mwenzangu. Babako unajua tena. Karibu. Oh. Babako huyo naye karudi. Karibu mume wangu.
Asante. Habari yako?
Sawa sawa.
Marhaba. Za hapo?
Nzuri.
Naona kuna ugeni.
Mwanangu huyu kaja mtoto wetu.
Nani jina unaitwa?
Naitwa Kipunda.
Kipunda.
Ndio.
Okay, Kipunda. Mimi ndo baba yako, ndo naishi na mama yako.
Nashukuru sana kwa.
Sawa eh?
Ndio.
Kipunda.
Naam.
Huyu ndo baba yako niko naye hapa.
Si vizuri, nashukuru.
Ah, afadhali nimepata huyu.
Upo huku.
Bina. Hebu kaa chini basi. Si unaona kuna ugeni? Wewe si naongea na wewe?
Sasa unashangaa kitu gani?
Mimi. Yaani umekuja hata salamu salimie, umeganda tu kama hivyo. Usimuona kuna ugeni hapa? Wewe.
Huyu mtoto vipi?
Wewe Bina.
Mchumbangu, unadhani hili swala tutalificha mpaka lini? Itafika muda wazazi watajua.
Yaani wakijua tumeisha nakwambia.
Lakini ninachokuomba jitahidi kujibana. Yaani wasijue kama tuko karibu, yaani tufanye kama hatujuani.
Wewe unaweza? Shida wewe unaweza?
Inawezekana. Mimi nitajikaza kiume, wewe nawe jitahidi jikaze.
Na unamjua babangu alivyokuwa mkali yule. Swala hili wakishajua wazazi wetu inakuwaje?
Hapo ndo sijui itakuwa.
Na unamjua babangu alivyo, ni mkali yule mzee. Na mimi na wewe ni ndugu.
Swala ndugu, wewe si unanipenda?
Ndiyo nakupenda.
Sisi tunapendana. Kwa hiyo ni ngumu wao kutuharibia mahusiano.
Wewe unaweza kuongea na mamako?
Lakini kwa sasa hivi ni ngumu. Labda tukishatoka hapa naweza nikazungumza naye. Basi tufanye kitu kimoja, tufupishe siku za kukaa hapa. Si unajua una mimba. Ukikaa hapa una mimba, kwa hiyo watajua ukikaa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo tufupishe siku za kukaa hapa. Kwanza nitakiwa ukishajifungua ndo wanakuja wanajua baba nani, baba wa mtoto. Na hisi pale hawatakuwa na ujanja.
Yaani maneno yenu yote mlioyasema nimeyasikia.
Hii ni fedhea hapa mtaani. Ni aibu tena kubwa. Eh? Mwanangu, unatoka unachukua hela unasema unaenda kufanya biashara. Hii ni biashara kweli unaifanya? Eh? Hii ni biashara kweli? Kumbe unaishi na mwanaume. Tena mbaya zaidi, unaishi bila mimi kunipa taarifa. Umeona madhara yake?
Makosa sio ya kwetu, makosa ni ya kwenu nyie. Mngetutambulisha mapema tukajuana, haya yote yasingetokea. Na tayari ana mimba ya miezi miwili.
Ana mimba?
Ndiyo, ana mimba ya miezi miwili.
Bina. Bina. Uliongea nini mara kwanza? Uliongea nini mimi na wewe tulikaa? Eh? Nikwambia mwanangu fanya biashara. Achana na wanaume, fanya biashara, umri wako bado mdogo. Eh? Kwenye shule umeleta matatizo. Pia maisha na unaleta matatizo. Mwanangu mimi nitaishi vipi? Eh? Hali iko vipi hivi duniani hapa eh? Mama Bina, umenyamaza kimya kwa kuwatetea watoto. Mtoto ana mimba sasa hivi.
Sasa mimi nawatetea na nini? Hivi unafikiri hicho kitendo alichokifanya si aibu hicho? Mimi naweka wapi sura yangu kwenye huu mtaa?
Sikiza nikwambie kitu. Mimi ndio baba mtu, mimi ndio nahangaika. Kipunda, Bina, mama yao. Kuanzia leo hii mimba nataka itoke. Na sihitaji mimba hapa ili nipe aibu ndani ya mtaa huu. Nadhani nishaeleweka hiyo kitu.
Baba, mimi sitoi mimba.
Kutoa mimba ni hatari. Unaweza ukampoteza mama na mtoto.
Kwa haya sio madhara, si ndio hivyo? Haya sio madhara. Sasa ninachotaka kuambia hii mimba itatoka tu. Fanyeni mnavyojua nyinyi. Hii kama mnavyonikalia, hii mimba. Na hapa mimi kama Shabax ndio baba wa Bina. Mimba naitoa hii.
Sasa hapa kilichobaki tutoroke.
Tutoroke?
Maana baba yako kashaanza kuleta mambo tofauti.
Kabisa, tutoroke.
Si umeona akasema anataka utoe mimba.
Yaani kwenye swala la kutoroka hapo haiwezekani. Kwa sababu gani? Hujui kaenda kufanya nini huko afu tutoroke sisi. Eh?
Kaondoka pale na hasira zote. Ujui anaenda wapi, anaenda wapi, anaenda kufanya nini? Alafu sisi tuondoke. Hivi kweli?
Kwa hiyo umelizia tu hiyo mimba.
Sijalizia kutoa mimba, ila fikiria mara pili. Hamna wazo jingine zaidi ya kutoroka.
Wazo lililobaki ni hili moja tu. Inabidi tutoroke sasa hivi. Mambo mengine tutaongea naye kwenye simu bwana, kama sisi tushaondoka.
Sasa hivi tunaondoka.
Kwa hiyo wewe nenda sasa hivi kaweke nguo zako vizuri tuondoke.
Sawa.
Ibada umeionaje leo?
Baada ya leo yani mchungaji leo kanifurahisha sana.
Yaani ukihudhuria mpaka unasikia mwenyewe lala.
Sasa hivi yani nashukuru Mungu kwa kweli, yani natamani hata nisikose hata ibada yoyote nisinipite.
Hilo ndo vizuri. Sasa hivi nashukuru Mungu kweli umebadilika. Umeacha mambo yako, sijui bangi, pombe, vyote umeacha. Yaani naomba Mungu uendelee hivyo hivyo, usije tena ukarudi ulikotoka.
Haiwezi, siwezi nikarudia tena. Nimekuambia sana mwanzo.
Yaani ukirudia, sijui hata ndakufanya nini.
Mimi nishabadilika. Yaani nakuahidi tu upendo. Kwa hiyo sasa hivi mambo ya kuvuta bangi hayo tena nishaachana nayo. Kwa hiyo haitokuja kujirudia tena.
Hilo jambo jema, na sisi hata wazazi huko walipo watajivunia sana kuwa na wewe, maana ulivyobadilika, wakikuona watashangaa, watu waamini macho yao kama ni wewe.
Sana, kwa sababu kutoka kwenye kuvuta bangi mpaka kuja kuokoka sio jambo
So kidogo. Na mimi nashukuru Mungu umenisikiliza.
Namshukuru Mungu sana.
Haya, ndio hivyo, ndio inavyotakiwa. Yaani siku sio nyingi tutafunga ndoa, Mungu akijalia.
Niko serious kabisa, na mpaka hapa sasa hivi unavyoona tayari nishaongea na mshenga tayari kuja kuleta barua.
Kwa hiyo mimi rafiki yangu.
Najua hiyo.
Na kama rafiki yangu siwezi kukuficha mimi kitu ambacho kinanisumbua katika moyo wangu au katika familia yangu, jambo ambalo linasumbua mimi siwezi kukuficha.
Sisi ni ndugu, lazima tuambizane bwana.
Kuna kitu nataka nikwambie. Yule mwanamke ambaye naishi naye sasa hivi nadhani unamfahamu.
Namfahamu.
Yule mwanamke ana mtoto wa kiume ambaye mimi nilikuwa simjui kabisa. Baada ya kunipa taarifa na mtoto wa kiume, na ukizingatia mwenyewe unafahamu binti yangu siishi naye pale, huwa anafanya biashara zake Tandika wapi, anazuazua na biashara zake za nguo. Sasa nilimwambia mwanamke wangu kuwa namtaka mwanao ili niwakutanishe na mwanangu wasije tena wakakutana huko kama matatizo mengine. Siku hiyo nakuja kuwatambulisha na mwanangu, kumbe ni wapenzi.
We bwana wewe.
Tena kibaya zaidi ana mimba ya yule mtoto.
We bwana wewe.
Mimi naongea hivi sio kama naongea hivi na furahi. Yaani ilifikia hatua mimi naamua kwenda kwa mganga sasa ili niharibu ile kiumbe ili mradi maisha yaende sawa kuliko kupata aibu katika mtaa.
Bwana, ngoja kwanza kwanza. Sawa, nimekusikiliza vizuri sana. Swala la kusema mtoto amepata ujauzito, sijui amefanyaje, amekosea nini, amekosea nini, hii sio tija wewe kwenda kwa mganga.
Sasa nitaamua nini?
Hapana.
Kwa hiyo nataka nizalilike mtaani.
Sio kuzalilika. Yule si mtoto wako?
Yeah.
Kwani kile kiumbe kikizaliwa cha tumboni wewe utakihitaji?
Sasa ndio nikuulize wewe, kiumbe ambacho mwanangu mimi nakihitaji.
Subiri nikwambie kitu kimoja, sawa? Kwa sasa hivi haupaswi kwenda kwa mganga kuharibu ile mimba. Mwache tu ajifungue na mtoto wake, maisha mengine yaendelee. Sawa?
Lakini sasa mtaa wetu si unaofahamu sio?
Kwani mtaani hapa mshasambaza kwamba nani yule kijana ni mtoto wa mkeo? Nani anayejua? Nani anayejua ndugu yangu?
Unafanya jambo usiku tu, asubuhi limetangazika. Je, hivi mchana kabisa unamuona na kitumbo vile inakuwaje?
Kama litatangazika basi familia yako ndio itatangaza. Wewe, mkeo na mwanao.
Na hapo nimeshakuelewa.
Kwa hiyo ina maana hii ni siri ya familia. Siri ya kambi unataka kuhamisha kupeleka nje? Baba, ili mimi mwenyewe binafsi Kweli nilikuwa nampenda sana binti yako, yaani sana, lakini kwenye hili naomba tu maisha mengine yaendelee.
Wewe, mnakwenda wapi? Nini mwanangu? Kipunda. Kwa hiyo mlikuwa mnatoroka, si ndio hivyo? Mlikuwa mnatoroka? Ah, rudisha begi ndani. Rudisha begi ndani. Rudisha begi, rudisha. Wewe unaingia ndani. Rudisha begi hilo. Ha! Jamani. Si balaa hili. Kwa hiyo mlikuwa mnatoroka. My gosh. Fanyeni haraka.
Kwani vipi baki Kipunda?
Wewe unauliza vipi uone wanao walichokifanya hapo?
Umefanya.
Kaa pale tutaongea.
Yaani wewe toka ujue hili swala, yani ni tabu, ni tabu, yani huna raha na hawa watu.
Ah, kwa hiyo wewe ndio uliwafundisha watoroke hapa, si ndio hivyo? Wewe ndio uliwafundisha watoroke hawa? Huyu na Kipunda na akuta anatoka kabisa hapa na begi lao na kuondoka. Na wauliza hamna cha kusema. Sasa leo nataka mniambie mlikuwa mnataka kwenda wapi? Hivi akili gani kipumbavu hiyo?
Kwa hiyo walikuwa wanatoroka?
Unaona kitendo alichokifanya watoto ni kizuri?
Hata sio sahihi mume wangu. Yaani kwa hapo wamekosea sana.
Sasa naomba niulize kitu nyinyi watoto. Ningewakuta la kuwakuta njiani. Ningerudi kwa nani? Alafu huu uamuzi wa kutoroka nani aliwafundisha?
Tatizo ulisema unataka kuitoa hii mimba, yaani naogopa sana, unahatarisha maisha yake.
Wewe mwanao, ngoja kwanza, wewe huyu mwanao.
Unashindwa
Nakuuliza wewe mwanao, wewe unajua uchungu huu? Alafu mbona mnatoka kabisa mnatoroka tu mlango wa mnapita kabisa mnatoroka. Je, ningekosa kuwaona nyinyi?
Sasa baba nani? Usiwapokee watoto, ongea nao kwa upole.
Ndio ulikuwa unajua wewe.
Mimi sijui mume wangu, mimi nipo ndani nimelala. Nashangaa mwenyewe huyu kaja kuniita. Mama waitwa na baba, si ndio nimetoka hivi wanijuza.
Nisikize nikwambie kitu mwa Kipunda. Wewe ndio unawalea hawa. Na siku zote katika maisha mwanamke ndio anawalea watoto. Tena vibaya mno. Yaani kitendo cha watoto kutoroka, wewe bado una support ni waache. Nikuulize kitu Kipunda. Wewe una maisha ya kuishi na mwenzio?
Mimi nina kazi na kuna chumba nimepanga kikubwa tu, nalipa kodi vizuri.
Yeye pia ana biashara yake, anauza madela.
Kwa hiyo yani maisha kule ni tunaishi vizuri tu kiukweli.
Lina, wewe siku zote ulikuwa unanidanganya unafanya biashara, kumbe sio biashara, ni kuishi na Kipunda, si ndio hivyo? Kwa hiyo mlikuwa mnaishi pamoja?
Ndio baba.
Kwa sababu mimi ni mzazi. Kwanza ni nyuma wewe kutoroka. Na hisi huyu mama leo sio angenivalia nguo gani? Nisingekubali. Sikiza niwaambieni wanangu. Haya yameshatokea sawa. Mimi ni baba yenu. Kitendo cha nyinyi kutoka hapa kuondoka inamaanisha majanga yangewakuta, na mimi baba yenu bado sijalizia. Basi ingekuwa ni hatari. Basi ningemwaga hata mama yenu. Sasa ninachotaka kusema, kama mlisema wenyewe mna uwezo kukaa kuishi, basi mimi nawapeni baraka zangu. Kama natoa baraka zangu mimi mnaondoka, basi mjue fika hata mkigombana huko hakuna kumuita mtu yeyote anaweza kusuluhisha ugomvi wenu nyinyi zaidi yangu mimi au mama yako. Mnanielewa? Lakini
Ndio baba.
Tunakuelewa.
na naongea hivyo kwa sababu wewe mtu na kaka yake. Mama Kipunda, mimi nimeona ukali wangu aliuishie hapa. Baraka nawapeni wanangu, sawa
Cool.
Sawa.
eh? Nawapeni baraka vizuri tena kwa amani kabisa.
Mambo si ndio hayo mume wangu. Huko unaangalizia watoto wanakosa hadi amani mpaka wanachukua jukumu la kutoroka.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unafurahi haya ninayofanya?
Mimi sifurahi, lakini wewe ulivyokuwa wawatishia mara mimba itolewe sijui hivi. Kwani unafikiri jukumu la kutoroka wangelichukuaje? Wewe ndo mkali.
Na nahisi wewe ndio watuma hawa watoroke.
Mimi sijawatuma.
Na nini?
Kama ndo ameshatokea kile.
Sasa kwa nini nachongea wewe una support? Ah, nenda kaniwekee chakula. Ndio. Ah, nendeni basi niwekee chakula. Kipunda subiri hapo.
Nataka nikuambie kitu.
Ndio.
Sogea karibu.
Ndio.
Wewe ni mtoto wa kiume. Sawa? Nimewatoa hawa makusudi ili mradi mimi na wewe tuongee. Kipunda maji yameshamwagika hawezi kuzoreka. Mimi ni baba yako. Yule ni dada yako. Haya mambo ya kupigana pigana, kuvutana, kusemana yameshapita na wakati.
Ndio.
Kwa ninachokiomba mwanangu, mambo mjini ukae utulie. Sawa?
Sawa baba.
Unanielewa? Lakini chochote kinachotokea iwe usiku iwe mchana, inabidi uje faster, uje kunipa mimi taarifa au nipigie simu, pigie simu mama yako.
Nakuelewa.
Halafu siku zote mwenye mimba na matatizo. Ushangae tena mmegombana, mmeshikana kidogo, sini rudi, atarudi wapi? Anarudi hapa. Kwa ninachokiomba mwanangu, kaeni mtulie kwa amani. Baraka zote nimekupa mwanangu, sawa?
Sawa.
Unanielewa? Lakini babangu.
Nimekuelewa.
Haya.
Mwenzangu hapa ndoa ipo karibu, sijui tunafanyaje, ndio inabidi tupangilie vizuri mipango.
Yaani hiyo imeisha, Mungu atatujalia tu.
Hey, dada samahani,
Wewe tena. Bila
najua nimekufanyia vitu vingi sana ambavyo sikustahili kufanya, na nashukuru Mungu nimekutana na wewe, maana nilikuwa hata sijui unaishi wapi. Nimekatisha safari yako huko na kuenda, nimekusimamisha tu. Nilichokuitia hapa ni kuomba radhi, maana mpaka naona yani najisikia vibaya, naona aibu kwa yote niliyokufanyia. Yaani nimekuhukumu kwa kosa ambalo sio lako, nimekufananisha na mtu aliyonifanyia kitu ambacho yani sitokisahau.
alifanya kitu gani kwani?
Yaani huyo mtu alisababisha kifo cha mamangu. Kwa hiyo nilivyokuona wewe nikajua ndo yeye, yaani hasira na nilijisikia vibaya, nikajua mtu amemfanyia mamangu kitu kama kile afu yeye yupo, ndio maana nimejikuta nakufanyia vitu ambavyo sikustahili kukufanyia. Samahani sana.
Usijali, nimekusamehe, ila siku nyingine sio kwako, kwa mtu yoyote pia ukimkuta na hali hiyo, cha kwanza inabidi ufanye uchunguzi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Mimi hapa ningeweza kuchukulia hatua yoyote ile, kwa sababu una uthibitisho wowote kama mimi ndo huyo mtu. Ulinivamia tu, hukutaka kujua kuhusu mimi. Ulikuwa una jazba, ulinivamia, ulikuwa mshari sana kwangu.
Yaani kwa kile alichonifanyia, yaani na nilivyokuona mnafanana sana, ndio maana nimejikuta ikawa hivyo.
Usijali pia, mimi nimeshakusamehe.
Haya, ngoja mwanangu anaondoka mjini mwanangu.
Haya basi, salama.
Haya, ufike salama.